Mpaka muda huu kuna wachezaji tayari washajitengenezea mazingira ya kuwepo kwenye kikosi na kuna wachezaji mpaka muda huu wanaonekana kabisa wanaondoka kwenye klabu. Unawaambiaje sasa hawa wachezaji ambao wakipewa nafasi hawaoneshi uwezo wao?
Mimi nadhani turudi pale pale, kila mchezaji yupo kupambania ile timu ambayo inampa mkate. Haya masuala kwamba huyu anapambania timu, huyu anapambania timu yanakuja. Na kuhusu kwamba huyu atatoka au asiotoka ni mfumo wa mpira. Unaweza kuchukua mchezaji ambaye yupo kwenye ubora tu, lakini akaja timu yako akashindwa kuwa kwenye kiwango bora. Na haimaanishi kwamba mchezaji huyu ameisha, ni mbovu. Hapana, unaweza ukamwacha wewe akaenda timu ambayo amekwenda kusajiliwa akawa kwenye ubora. Leo tunaona hata Ulaya mchezaji ametoka hapa afanye vizuri, akaenda timu nyingine. Kwa mfano Manchester amemwacha Sanchez yule dogo, lakini Chelsea anaanza na anawapa matokeo. Kwa hiyo ndio mfumo wa mpira, sio kwamba anaoachwa hapa kwenda hapa hajui mpira. Viongozi wetu Elisha Dogo na Imani wataboresha kikosi katika pale mapungufu ambayo ameyaona mwalimu. Wataangalia mchezaji gani kwa sasa hivi amepwaya kwenye timu yetu, naye anapaswa kuongezwa mchezaji mwingine ili hadi maisha ya mpira afanyeje yaendelee.
Unaiona namba ya Baleke?
Mimi binafsi yangu kama mwanachama wa Yanga, kama shabiki wa Yanga, mimi
Unaiona namba ya Dube?
naiona kwa sababu sisi wachezaji wetu wote wa mbele hakuna ambaye mwenye performance nzuri. Wote wa mbele hakuna mwenye ambaye mwenye performance nzuri. Kwa hiyo tukaanza kusema huyu anafaa, huyu hafai, nani anafaa?
Unatamani kumuona Chama akianza badala ya Aziz Ki ili ajifunze nini anakifanya Chama?
Hilo swali mimi naona kama nakwenda kumuingilia mwalimu cha kufanya, lakini mimi hapa kwa mimi kwa sasa hivi naona hata Chama kidogo angalimpa kama mechi mbili akaanza, ili Azizi naye atoke nje kumwangalia Chama amekosea wapi, ili yeye akasawazishe, kwa sababu unapoona kwamba kila siku unaanzishwa afu dakika 45 umalizi, maana kidogo inaonekana una mapungufu hapo.
For you, kwa wewe. Yeah.
Kwa hiyo tuone siku moja mwalimu naye ajaribu sema leo namwanzisha Chama, alafu Azizi baki pembeni umwangalie Chama anafanya nini. Na imani kama kweli shida ni Azizi tutaona, ila kama shida ni mfumo tutaona, ila kama shida mwaka huu tuna matokeo mabaya tutaona. Lakini ukweli kabisa kwamba tujaribu, na sio Chama, hata huyu Baleke natakiwa kuna siku tujaribu. Kama tujaribu Musonda, tumsajili Dube, huyu kwa nini tujaribu?
Hemu tuangalie hapa. Anakosekana Khalid Aucho, anacheza Duke Abuya na Mudathiri Yahya Abasi. Kunaonekana combination ya Mudathiri Yahya Abasi na Duke Abuya kama yendi sawa. Duke anacheza namba 8, Mudathiri anacheza namba 8, lakini Duke anarudishwa kucheza kama namba 6. Huoni kama inaleta changamoto? Ufikiri kama ni muda sahihi wa sasa hivi kumpa nafasi anapokosekana Khalid Aucho? Ni nafasi muhimu ya kumpa Jonas Gerard Mkude kuzuia kama namba 6.
Joel Mkude Faza, mchezaji ambaye tunaye kwenye klabu yetu, lakini walimu washaona kwamba sasa hivi sio kumpa mechi ngumu sana, kwa sababu kila kitu kina wakati. Unapomchukua Jonas Mkude kumpa mechi ngumu,
Lakini huyu Mkude ambayo unasema haiwezekani kumpa mechi ngumu, Mkude ndo alocheza mechi na Mamelodi Sundowns zote mbili alizima pale kati mpaka mashabiki mkaimba.
ni kweli tuliimba, lakini sisi mashabiki ndio vigeugeu sisi wenyewe.
Huoni sasa ni muda mwafaka sasa hivi anapopumzika Khalid Aucho, yeye aswitch alafu Duke au Mudathiri waanze namba 8?
Mwisho wa siku ni mazoezini tu, mwalimu ndo anaona mazoezini kwamba nikimpanga Duke Abuya na Mudathiri haya kwamba timu inaenda vizuri, sitabaki kutoa maoni tu. Maoni narudi pale pale, ipo nafasi nayo ipo yaja kujaribiwa, apewe nafasi, angaliwe, anaweza kuzima hawezi kuzima. Lakini bado sisi tuko nje ya timu, sisi tunatoa maoni tu. Ukitoa maoni maana yake sio kwamba haya mwalimu anasikia au anayaona. Kwa hiyo mimi naongea Kiswahili hapa, lakini mwalimu anaongea Kiingereza, utasikia, atasikia mwenzangu ambaye yupo kama mimi. Kwa hiyo ataendelea kuwa maoni yetu kama washabiki, kama wanachama, lakini Roma vichayasikia hata nachekesha tu ninachokiongea akijui, lakini mazoezi ndio anajua nani amwanzishe nani amweke nje.
Unafikiri sasa ni muda mwafaka wa Yanga kuongeza benchi la ufundi kuwa pana zaidi?
Benchi la ufundi bwana linaongozwa na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu Yanga wanaye, kocha wa makipa wanaye, wana mkurugenzi wa ufundi wanaye, wana kocha wa viungo. Labda aongezwe nani?
Kuna tatizo kwenye ushambuliaji. Huoni sasa ni muda mwafaka wa kumtafuta mtu ambaye alikuwa kazi yake kufunga, wakamuingiza kwenye timu yao ili kuwafundisha wale kina Baleke, kina Dube pamoja na Kennedy Musonda wawe bora zaidi kwenye kufumania nyavu?
Kwanza mimi nina imani sio kwamba Dube hawezi kufunga wala Baleke hawezi kufunga.
Kwa hiyo wamelogwa.
Mimi nasema sasa hivi Yanga tunapitia katika kipindi kigumu cha mpito. Asiamini kwamba mchezaji ambaye Ametoka kwenye taifa ambalo amefunga magoli 9 akaja tukamchukua sisi, au Dube ametoka Azam anafunga magoli ambayo sisi tunayapenda. Hapo sema amekuja Yanga ajue kufunga. Narudi pale pale. Huu ni mpira. Kunafika kipindi ukaenda timu moja kuta mazingira yanakuwa magumu, na hapo ndo panahitaji uvumilivu na wachezaji. Kama ipo haja ya kuongeza mchezaji, narudi pale pale. Haimaanishi kwamba anotolewa ajui kufunga, hapana. Isipokuwa kwamba huyu ambaye anatolewa Yanga imeshindikana kwamba Yanga ameshindwa kuwa na bahati nayo au ameshindwa kuwa na upepo na Yanga, lakini kutoka mwacha leo Dube Yanga akachukua na timu nyingine, hiyo timu anayokwenda akifunga. Yaani sasa mwacha mwanamke unasema azai anamuoa mwenzako ndani ya mwezi mmoja ana mimba. Hapa sio zana, anakuwa mwanamume au wewe anakuwa mwanamke. Haya ndio mambo ya kwenye mpira. Usimwache mchezaji huku unamsema kwamba huyu yuko hivi yuko hivi. Wewe sema mchezaji huyu kwamba kwenye timu yangu tumeshindwa kuwa kwenye ubora ambao sisi tumeuhitaji, unamwacha anakwenda upande mwingine.
Swali moja la kizushi, ukiambiwa utoe mshambuliaji kule mbele kwa mkopo, upunguze tu ili uingize mshambuliaji mwingine wa maana, kati ya Baleke pamoja na Dube, yupi utamtoa kwa mkopo?
Kwanza nimjue forward hapa na kunichukua ni forward gani. Kwanza nimjue forward ninayo kwenda kunichukua forward wa aina gani. Kwa sababu siwezi kunitoa Baleke, siwezi kunitoa Dube, siwezi kunitoa Musonda. Wakati huyo forward wa kumleta pale Yanga aje kuwa na ubora wao mpaka sasa hivi simjui.
Kimvubi mfano anaingia
Kimvubi sijamuona.
ambaye anamhitaji kocha aje kucheza.
Nasema yeye ndo anamjua kwa sababu mimi akita kitu sikikubali kama kunionyesha mchezaji kwenye clip. Kwa sababu clip zote unavyoziona hapa mtangazaji wangu Bwana Mula inaonyesha mchezaji pale amefunga. Hakuna mchezaji ambaye anakumsajili clip yake amekosa yeye na kipa ukaikuta inawekwa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nizo namwachia mwalimu ataona kwake yeye ni sahihi kumwacha aondoke Yanga alete mwingine, hilo ni jukumu lake. Lakini mimi kusema nantoa Dube, nantoa sijui Baleke, nantoa na Musonda, hiyo mimi nafsi yangu kwa mimi hapa msemaji wa wakali wa Mzinga Starehe Gharama maeneo ya Kongowe, hilo ni jukumu la mwalimu. Ataona kwamba huyu kwenye mfumo wangu hana nafasi, akamwacha, basi hiyo itakuwa amechagua yeye. Sisi kama mashabiki tunasubiri ambaye anamleta tumuone atatufanyia kazi ambayo yeye ameiona.
Bado umekimbia swali langu. Swali langu la msingi, anatakiwa aondoke mchezaji mmoja kati ya Dube pamoja na Baleke, mmoja wapo tumpunguze.
Bora kama nilijibu basi sasa mpaka nilijibu. Hapa bila aondoke Baleke kwa sababu sitapewi nafasi. Lazima aondoke Baleke kwa sababu ndo apewi nafasi. Lakini Musonda nafasi anapewa, Dube anapewa nafasi.
Shadrack Isaka Boka anaonekana na majeraha ya muda mrefu, huoni kwamba ni muda mwafaka kumweka pembeni ili atakapopona arudi kwenye kikosi mfanye ingizo jipya ili kuja kukava namba yake?
Mwisho wa siku wale wachezaji kwenye Yanga wanalipwa mishahara. Ukisema mchukue Boka mweke pembeni, uchukue mchezaji mwingine aje Yanga, naye amekuja ameumia, utamchukua utamweka mwingine pembeni. Jambo likubwa ni kwamba ni kutibiwa, apone, aendelee kwenye majukumu yake. Na kama itakuwa yuko bado, kama unasikia sasa hivi kuna test kwamba Yanga anamchukua Israeli Mwenda kidogo, anaweza akaja akamsaidia upande wa kushoto, mambo mengine kwa msimu yakaenda. Kwa sababu utamchukua leo huyu ana majeraha na huyu amekuja ameumia, utamchukua mwingine umweke pembeni. Kwa cha kufuata tumuombee tu mchezaji wetu apone majeraha, aje kuipambania timu yake ili mradi Yanga iwe kwenye ubora wake, tutafute matokeo kupambania ushindi.
Unafikiri Israel Mwenda anatosha kuwa beki katika klabu ya Yanga? Huoni kama anafanana tu na Kibabage ambaye mnampigia kelele?
Sio kweli. Mimi katika mchezaji ambaye nilikuwa na mkaeni kichwani kwangu na mwaza nazungusha kichwa. Kwa mchezaji wa Tanzania ambaye nilikuwa namuona kabisa anaweza kutusaidia akiumia kwasi Attohoula Yao, yule anatusaidia kwa sababu mchezaji ambaye anaweza kuforce, anaweza kuzuia, yani yuko vizuri. Mimi binafsi yangu kama atakuja kuchemka kucheza Yanga, hilo jukumu lake. Lakini mimi nilikuwa nampigia chapuo muda mrefu aje kwenye klabu yetu, aje kutusaidia. Na klabu yake kubwa yake ndio Yanga Afrika sasa hivi.
Hauoni sasa hapo ndo yale yale ambao wanasema Simba wachezaji waliomaliza kwao mnawachukua nyinyi?
Kwanza hakuna mchezaji nchi wa Simba wala Yanga, hayupo mchezaji huyo. Kila mchezaji anapenda anacheza timu yoyote kupitia Simba, kupitia Yanga, kupitia Azamu, wale fresh mchezaji huyo ni wa kwako. Anakuwa kwako ni mtoto wako peke yako. Umemzaa mwenyewe na mama yake anakuwa wa kwako. Lakini mimi kama mchezaji hata katoka Simba kaenda Yanga kaenda Azamu, kikubwa ni malisho yake sehemu gani sasa ameyapata mazuri, akafanye kazi ili mfumo wa maisha yake yaende. Hakuna mchezaji mwenye klabu, bali mchezaji anapambania maisha yake na pale hapo kwa nafasi ili mradi acheze ili aonyeshe kipaji chake. Wao ukisema kwamba mchezaji yule wa kwao amepitia kwao sio shida. Kwani walimzaa wao yule? Sasa alikuja kucheza tu pale.
Kama Singida ana changamoto ya kupata namba, unafikiri kwenu akija si ndo yale yale anakuja kuwa makapi tu?
Yule amekuja Yanga Afrika sio kwamba aje kwenye first 11, tushasema yule ni mbadala. Kwa sababu tunapata changamoto akiumia Attohoula Kouassi Yao, tunapata shida kwenye namba 2.
Kwenye hiyo namba mbili ambayo unaizungumzia, huoni kama mna mtu sahihi wa kucheza hiyo namba ila kocha tu hajaamua kumtumia Kibwana Shomari Anaweza kucheza hiyo namba na alionekaniwa akicheza vizuri tu.
Nani?
Vile vile Farid Musa Maliki anaonekana hizo namba akashacheza vizuri tu kwenye misimu miwili huko nyuma.
Tunarudi pale pale kwamba viongozi wenyewe wameliona hilo, walimu hilo wameliona, na imani kwamba kila mwalimu ana falsafa yake, yeye ashaangalia. Siwezi kumchukua namba 11 nikaja kumfanya namba 3. Mimi nataka namba 3 sahihi au nataka namba 2 sahihi. Ukiniambia nimchukue namba 11 kwa namba 3, maana huyo mwalimu ambaye alikuwa anatumia ni Nabi, kwa sababu yeye anaonekana alikuwa ana mfumo mmoja, anaweza atumie hivi. Lakini kuna mwalimu duniani hapa, yeye mfumo wake mmoja tu, beki kwa beki, kiungo kwa kiungo. Kwa hiyo silazimisha kwamba mwalimu fulani kwa anachukua beki anamfanya kiungo, kiungo anamfanya beki, na mwalimu mwingine akija afanye hivyo. Hilo jambo kwenye mpira alipo. Kwa maoni mimi nayaona, wameangalia kwamba namba 2 mbadala wameshamuona Israel Mwenda, aje Yanga Afrika apambane, aisaidie timu yetu, maisha mengine yaendelee.
Shukrani sana.
Asante.